Nilimuuliza kwenye mahojiano yetu ya kule TikTok, nikamwambia hiyo baiti iko wapi? Hakujibu, lakini leo mwenyewe amekiri kwamba
Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna awwala baiti udhiya linnas, nyumba ya kwanza walioteuliwa watu kwa ajili ya ibada, nyumba iliyoteuliwa kwa ajili ya watu ni hiyo iliyoko Maka, ni hiyo iliyoko Maka.
Hoja ya tatu ambayo inasikitisha sana ni huyu bwana kufikia hatua ya kumdharau sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Cha habari za uongo shehe, kwanza kabla ya kuendelea huko, Ibn Abbas ndo nani?
Ndugu yangu
mwenyewe Ibn Abbas ndo nani? Sio nabii, umeelewa?
Kitendo cha kuuliza Ibn Abbas ni nani katika Uislamu, mantiki hii kidogo haijakaa sawa, imekuja kidharau dharau fulani hivi. Ibn Abbas ni binamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas ndio habrul umma, ndo mwanachuoni wa umma huu. Ibn Abbas ni atarjumanul Quran, ndiyo mfasiri namba 1 wa zama ya Mtume aliyeifasiri Quran. Na haya yanatokea pale Mtume alipomwombea dua Ibn Abbas akasema, Allahumma faqihu fi ddin wa allamahu ta'wila, ewe Mwenyezi Mungu na kuomba mpe ufahamu wa dini huyu bwana Ibn Abbas na mfundishe tafsiri ya Quran. Ibn Abbas aka